Ningependa kusalimia Wakenya wote, niwaambie habari za mchana Wakenya wenzangu. Mimi ndio ule msemaji wa Western. Mimi ndio ule msemaji wa Western. Ningependa kuongelelea wabunge wetu wa Western. Wako na mpango gani na wako na mafikiria gani ya kuelekeza watu wa Western wote pamoja kwa njia moja na njia ile inayoeleweka ni njia gani tunaenda. Sababu kila mtu anaanza kusema kutaenda hivi, kutaenda hivi. Kuna wale wanasema Natembeya aliongea vibaya kwa Sifuna, lakini mimi nilifuatilia debate, si kuona ile kitu aliongea vibaya. Mimi ile kitu najua ni wabunge watu wa wetu wa Western watupatie mwelekeo vizuri, watuambie mwelekeo ni hii na hii na tunaenda na pande hii na tunaenda huku. Nimeona watu wengine wamesema wataki kuwa kwa opposition. Sisi tunaelewa kuwa kwa opposition ama kuwa kwa serikali ni nyinyi wenyewe mnafanya nini, mnajipeleka. Kuna watu wengine wanasema watu wa Western wako kwa serikali. Kwa serikali kuna tu watu wawili. Lakini sasa sisi tunasema tunataka viongozi wetu wa Western watupatie mwelekeo. Tukianza George Natembeya, Sifuna, Osotsi, Caleb Amisi, hawa watu wote wanataka wakae pamoja watupatie mwelekeo. Na ile mwelekeo nataka watupatie, tunataka wakuje na chama moja na watatuambia wabunge wote wa Western watasimama na chama fulani, na hapa Nairobi tena wakuje watuambie sisi watu wa Western tunalete chama yetu inasimamisha mtu fulani, tumfanyie nini, tumfanyie kampeni. Sababu tunaona wabunge ni wengi wa UDA na ODM. But Mr. Natembeya, kujeni we Nairobi mtupatie wabunge, tufanyie wabunge kazi, tuelewe nini tunaendelea na tunaenda wapi. Tunataka tuwe na wabunge. Tusio vile tuko tunafuata tu ODM kila wakati. Ukienda Kakamega wabunge wote ni wa ODM. Ukienda Vihiga watu wote ni wa ODM. Ukienda Busia watu wote ni wa ODM. Hiyo kitu nataka tutoke, tutengeneze sisi wenyewe, tutengeneze nyumba yetu na tutengeneze chama yetu, tusiwe tuwe tunafuata chama yetu, tusiwe tunafuata tu chama ya watu. Kama saizi naona wabunge wote wale wanataka kusema kiti ya Westlands wote wamekuja kwa ODM na UDA. ODM na UDA. Hatujapata mbunge anakuja anasema naye anakuja na DAP. Hapana, tunataka mtu akuje na chama ile inasimamia Western. At least tunataka mtu wetu akisimama hata president awe na wabunge. Ukitaka kuwa president lazima ukuwe na wabunge wa kutosha na ukuwe na MCA wa kutosha. Kwa hivyo sisi tungetaka watu wetu wa Western mtupatie mwelekeo wa chama, tujue chama yetu ni gani na ni chama gani tunafuata. At least mimi ningeomba sana mzee Natembeya, leta ofisi Nairobi. Na ukuje Nairobi utangaze unataka kusimamisha wabunge Nairobi. Sababu tunataka tuko uchi, hatujui tuko wapi. Sababu hizi vyama zimesumbua Wakenya. Sababu hata chama ya ODM, Wakenya wamepigia chama ya ODM kura, dakika ya mwisho wanatoka wanawacha raia kwa kona opposition au wanaenda kwa serikali. Kwa hivyo sisi tungependa watu wamejitokeza kwa UDA na ODM. Sisi tunataka DAP, chama yetu akina Eugene, akina George Natembeya, mkuje mtupatie mwelekeo, mtuambie ni wapi tunaenda. Nyinyi mkiwa pamoja na Sifuna, mkae pamoja. Hata ningependa hii wiki, hii weekend, jo mzee Natembeya kwa hapa Nairobi, make sure Sifuna, Osotsi, Caleb Amisi mmetafuta Natembeya, mkae na yeye chini, mtuambie, mtutangazie haraka haraka, mtuambie ni nini tunataka tufanye. Na mimi ningependa mkifanya hivyo, tutashukuru sisi kama Wakenya na tutasema tuko pamoja na tuko pamoja sisi wote. Na ni hayo tu, Mungu awabariki Wakenya wote, tuko nyuma kwa viongozi wetu Mr. George Natembeya na Mr. Sifuna, tuwe pamoja na Babu Owino. Na ni hayo tu, Mungu awabariki Wakenya.